Daktari bingwa wa uchunguzi wa magonjwa kwa njia za mionzi katika hospitali ya Rufaa Bugando, Daktari Godfrey Kasanga, amesema mashine ya CT scan imefanya kazi kwa muda wa miaka 10 na kuharibika.
Mashine hii ilitengenezwa nchini Uholanzi mwaka 2000 na ilikuja kufungwa hapa hospitali yetu ya Bugando mwaka 2001. Ilipofika mwaka 2011 mashine hii iliharibika, na fundi aliyekuja kutoka nchi ya Misri alikuja akasema kwamba haiwezi ikatengenezeka kwa sababu spare parts hakuna tena.
Ukosefu wa vifaa tiba katika hospitali ya Rufaa Bugando ambayo inategemea vipimo vya CT scan katika hospitali za watu binafsi zenye gharama kubwa na kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 270 kila mwaka kwa ajili ya vipimo vya watoto 600 wagonjwa wa mgongo wazi na vichwa vikubwa wanaotibiwa bure, huku wengine zaidi ya 400 wakikosa huduma kutokana na ukosefu wa fedha za vipimo.
Huduma ya upasuaji wa mfumo wa fahamu kwa watoto na kwa watu wazima inatolewa siku zote hapa Bugando. Kuna wale wanaofanyiwa kwa emergency na kuna wale wanaofanyiwa kwa elective, kwa kupangilia. Wale wa emergency tunafanya masaa 24 usiku na mchana, awe mtoto au mtu mzima anafanyiwa. Wale wa elective watoto tunapasua mara tatu kwa wiki. Kwa mwezi tuna wastani wa kupasua watoto 60, na kwa miezi 10 ambao tumecalculate au tumekadiria kuanzia mwaka huu wote huu tutakuwa tumefanyia watoto 600.
Watoto hao sisi tunawatibia bure, lakini gharama ambazo hospitali inaingia ni kiasi cha shilingi milioni 270 kwa mwaka. Changamoto kubwa inayotukabili ni kupata diagnosis kamili na ya uhakika ili kupanga matibabu, na hapo tunaomba serikali msaada wa CT scan ambayo inagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.4.
Baadhi ya wagonjwa wameishukuru serikali ya awamu ya 5 na uongozi wa hospitali ya Rufaa Bugando kwa huduma za matibabu bure kwa watoto wenye ugonjwa wa mgongo wazi na vichwa vikubwa.
Mwanangu anaendelea tu vizuri, kichwa kilikuwa kikubwa, alikuwa hawezi hata kukaa, alikuwa yani akikaa kichwa kinarudi nyuma. Sasa hivi naona maendeleo yake, anaendelea tu vizuri.
Kutoka katika hospitali ya Rufaa Bugando ambayo inakabiliwa na ukosefu wa mashine ya vipimo vya CT scan, naitwa Cosmas Makongo wa ITV.